Samoei Ruto. Na mpaka saa hii kuna mili bado inafufuliwa pale Shakahola. Kuna mili huwa bado inatolewa pale Shakahola. So ukianza kudanganya kwamba ilikuwa ikabu mambo ya Shakahola, we want to tell you properly, utashinda ukitupagawa na ukitu blackmail na mambo ya Shakahola. We want to tell you categorically, mambo ya Shakahola ilishaisha, ilitokomea, haina mahali pengine unataka kutuambia. Kimani Ichung'wah, there are so many games zenye hata politician wameweka pale kwa platform, watoto wetu wana watch. Ujai hata mjai kuja mkakabu ni katuni zenye mmeweka paka kwa TV, katuni zenye mmeweka kwa simu, hizi katuni hizi watoto wetu wanaziocha. Are they good for the students? Hiyo ni kitu ungekuwa unatuelezea. Haya, unasema kwamba hii bill ingesaidia mambo na makanisa. Inasaidia kanisa zenye William Ruto anaenda akililia machozi huko ndani. Inasaidia makanisa zenye mnaitwa State House, mkikaa pale State House, mkipewa minofu. The question I'm asking wewe Kimani Ichung'wah, what are you benefiting from this bill? What are you benefiting from this bill? Hii bill imetukandamiza na sisi tunajua inakutuumiza, mnapanga kutuumiza nayo. So kindly, sisi hatujawauliza mtukabie this bill ati mtusaidie ni ati protect kanisa. Kanisa hakuna mahali imesema inalinda kanisa. It has a Bible, na hiyo Bible ndio tunafuata, na hiyo Bible ndio inatulinda. Kama mtoto hajafuata Biblia, basi mtutunze, mtufunze jinsi ya kuelewa Biblia, mtufunze jinsi ya kufuata Biblia, si mwanza kutufunza hii vitu ya ukorofi na hii utapeli yenye unafundishwa na Bwana Ruto. Sisi hapa tumechoka, na sisi tunasema sisi hata mseme muweke, hata muweke bili ya kukabu sijui makanisa, hata muweke nini, tunasema ni one term, na tunasema one term, one term, one term. Mngetusaidia njia ya vile sisi tunaweza make William Ruto akuwe one term, lakini hii ukorofi mnaendelea mkituambia, my friend, mnatuchosha nayo. Na sisi hatujaambia mtusaidie mambo na makanisa. Makanisa ni ya William Samoei Ruto. Hajai tuambie yeye na rafiki yake, urafiki yake na Mackenzie ilitokea wapi. Hajai tuambia mpaka saa hii briefing yenye ilikuwa inafanyika ya wamili yenye ilikuwa inavuliwa pale Kilifi. Ruto anatuambianga mpaka saa hii? Hajai tuambia. Juzi amepea hapa Pastor Mwai shamba ya kujenga kwa shamba ya Uchumi Supermarket. Saa hii Mwai anajenga hapo karibu na jeshi. Hajai tuambia which procedure ilifuata yeye akapeana shamba. During the time of Uhuru, Mwai alinyimwa hiyo shamba. During the time of William Ruto amepewa hiyo shamba. Sasa ni kabin gani mnataka kufanya wakati nyinyi wenyewe mnafanya utapeli na makanisa? So please, William Ruto, give us a break.
Tunaona pia kama Kimani Ichung'wah anatetea wa Kenya, kuna hii games kama hii ya Aviator iko kwa Betika, na Betika bado ni ya familia ya Uhuru, ya Moi. Una uhakika gani unaweza advise aje? Sababu sasa wangekuwa wanaleta hizo juu mtu anajinyonga, mwanafunzi anapatiwa pesa pale university, anaenda anacheza Aviator, ni anakuliwa na anakufa. Kwanza washughulikizi inaumiza Wakenya kwanza, tunaona kuliko waendelezi mabiashara saidi.
Mimi kama Jonte 45 nataka kuambia hivi William Samoei Ruto. Jambo la kwanza, William Ruto na wewe Kimani Ichung'wah, kama kweli mnataka kusaidia Wakenya, kuna hizi games ziko hapa kwa platform, kuna zingine hata zinachezwa live kwa TV. Kama Citizen unaweza pata, kuna hapo kitu inaitwa shabiki.com sijui what. Kuna Aviator hizi ziko hapa, hizi ziko hapa kwa nini kwa simu, hizi ziko kwa mtandao. Unapata vijana, kijana anapewa hata school fees apeleke shule, anaekelea kwa Aviator, Aviator inacheza, kadege inakula. So William Ruto, because hii kuliko uanze kutuambia mambo na cybercrime, mambo na pornography, tuambie hivi kwamba ni nini, ni vipi umezuia betting zenye zimejaa hapa kwa mtandao, kwamba watoto unawapea school fees, mtoto pale aende alipe school fees, mtoto anaekelea betting, mtoto pale aende class asome, anaweka bettings, mtoto pale aende acheze asome notes, mtoto ana revise vile atabet, vile ataingiza game ingiane, ndio apate vile anashinda. So I want to tell you, William Ruto, like this. Kuliko utushinde ukituambia mambo hatuna kabu, mambo watoto wasione pornography, mara unasaidia makanisa. Kuna watu wengi sana wamejinyonga juu ya hizi bettings. Kuna watu wengi sana wamepoteza rent. There are people who are going lazy. Kuna watu hii mambo kuliko mtu aende afanye kazi, anaekelea 100, anaekelea 200 kwa mambo na betting. William Ruto, kama ungekuwa na kabu hiyo mambo na betting, ungekuwa umetusaidia. Lakini kutuambia mambo ati hii cyber crime, umekuja na mambo na pornographic, ati unasaidia watoto wasione pornography, ati unasaidia makanisa, ati siku inatapeli, ati wasikuwe wanajitapeli wana wafuasi. I want to tell you, William Ruto, this is not the era yenye watu walikuwa wanasomewa katiba.
Hii si era yenye ati government ikishasoma ati Wakenya wamesoma. Saa hii tunasoma, tuna Google, tunaenda kwa mtandao, tunajua hiyo bill inasema nini, we know what is saying. Na sisi kwanza tunapigana na bili mbili tu, tunapigana na hiyo bili ya cybercrime na hiyo ya land. Hiyo ndio tuko nayo. Hizo bili zingine sita hatuna haja nazo, lakini hizi mbili lazima William Ruto, through thick and thin, lazima utatuambia ni kwa nini ulitime Raila akikufa ndio uanze kusaini hizo bili kigizagiza, which means ilikuwa na mambo ingine fiche. Na William Ruto, I want to tell you like this, enda kwanza usimamishe hiyo bettings, hiyo Aviator, hizo mabettings company za Moi. Juzi niliona mulifanya handshake na Moi. Enda umwambie mambo na betting hizi za watoto zinaumiza watoto. Enda uambie we nani SK Macharia, hizi mashabiki.com hizi unaleta Citizen TV, hizi zinachoma na zinaharibu watoto wa Kenya. Before kama hujaanza hiyo William Ruto, please leave us alone. Umetuumiza pa kutosha, umetuhangaisha pa kutosha. William Ruto, we want to tell you like this. Please leave us alone. Hizi drama tumechoka nazo. Kindly.